Raia wa Marekani wanapiga kura leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020 kumchagua rais mpya kati ya Donald Trump wa Republican anayewania muhula wa pili au mpinzani wake wa chama cha Democratic ambaye pia ni makamu wa rais wa zamani Joe Biden. Hadi jana Jumatatu, Biden alikuwa mbele ya Trump kwenye kura za maoni ya umma kuelekea uchaguzi wa leo unaofanyika chini ya kiwingu cha janga la virusi vya korona ambalo limewaua mamia kwa maelfu ya watu nchini Marekani. Trump, rais wa 45 wa Marekani, anajivunia rekodi yake ya kuimarisha uchumi na kupunguza kwa kiwango kikubwa ukosefu wa ajira, lakini anakosolewa kwa jinsi alivyoshughulikia janga la virusi vya korona. Biden, mwanasiasa anayetegemea sera za wastani za mrengo wa shoto, ameahidi kulinda haki ya Wamarekani kupata huduma za afya, mafao kwa wazee na kutengeneza nafasi mpya za kazi kupitia sekta ya nishati jadidifu. Mchuano ni mkali na wasiwasi umetanda juu ya kuzuka mabishano baada ya uchaguzi huu, baada ya Rais Trump kutishia kujitangazia ushindi hata kabla ya matokeo kukamilika. Saa chache kabla ya kufunguliwa vituo vya kupigia kura katika siku ya uchaguzi wa Marekani unaofanyika leo, Rais Donald Trump na mpinzani wake wa chama cha Democratic walitumia siku nzima ya Jumatatu kuwashawishi wapiga kura kuwapatia ushindi. Katika mkutano wa kampeni kwenye jimbo lenye ushindani mkali la North Carolina, Rais Trump alimtaja hasimu wake Joe Biden kama mwanasiasa wa siku nyingi asiyewapenda raia wa Marekani, huku yeye akijitambulisha kama mgeni wa siasa atakayewalinda raia wa nchi hiyo kwa kiwango cha juu. Trump ambaye amekuwa rais kwa miaka 4 iliyopita hakuwahi hapo kabla ya kushika nafasi ya uongozi na anajaribu kujitofautisha na Biden, seneta na makamu wa rais wa zamani ambaye amekuwepo katika siasa za Marekani kwa miongo minne iliyopita. Katika kampeni za lala salama, Biden alifanya mkutano kwenye jimbo tete la Ohio na kutumia hotuba yake kumshambulia Trump kama kiongozi dhaifu asiyeweza kujitoa muhanga na anayefahamu chochote kuhusu umuhimu wa kuwa jasiri. Biden aliongozana na wajukuu zake wanne kwenye mkutano mjini Ohio. Amesema Trump amegeuka na kuwa kituko mbele ya viongozi wengine wa dunia. Kwa kuwa hadi sasa hakuna anayetabiriwa kwa uhakika kuwa mshindi, timu za kampeni za kila upande zinatumai mikutano ya mwisho inaweza kubadili mwelekeo wa wapiga kura. Kampeni ya Rais Trump imetuama kumpaka matope Biden kuwa atavuruga uchumi pindi atakapotangaza vizuizi vikali vya kukabiliana na janga la virusi vya korona pamoja na kupandisha kodi kwa matajiri. Kadhalika, anadai wanasiasa na wafuasi wa chama cha Democratic wanategemea siasa za ujamaa kwa kuruhusu mipaka kuwa wazi na kupinga sekta ya uzalishaji nishati inayochafua mazingira. Biden ambaye kwa kariba yake ni mwanasiasa anayetegemea sera za wastani za mrengo wa kushoto ameahidi kulinda haki ya Wamarekani kupata huduma za afya, mafao kwa wazee, kutengeneza nafasi mpya za kati kupitia sekta ya nishati jadidifu. Kwenye hotuba zake za mwisho, Biden kwa sehemu kubwa amemkosoa Rais Trump kwa jinsi alivyoshughulikia janga la virusi vya korona. Endelea kuitazama Concept TV. Shukran kwa wadau wetu wa Pepsi, NMB, Infinix pamoja na DSTV. Mimi ni Adam Chauya.